Radio Jabali, tupo sababu upo.
Yaani saa 6 na dakika 29 saa za Afrika ya Mashariki, inamaanisha Kenya, Uganda na Tanzania. Tunazidi kusonga mbele na kipindi hiki, tunafahamiana na daktari kuhusiana na masuala ambayo atakuwa anafanya, shughuli ambayo atakuwa anafanya kesho katika eneo la Mamboleo. Kumbuka ni mpango mzima wa Chapa Kazi ukiwa nami Oliver Ochieng, niko hapo kwa niaba ya kaka Collins Wambulwa. Na daktari, kabla ya kwenda kwenye break fupi, nilikuwa nimekuuliza kwamba mtu ambaye atakuja kesho na kwa bahati mbaya apatikane na saratani, nini kitafuata?
Asante sana. Kwanza naomba niweke vizuri kidogo kwamba kwenye kufanya uchunguzi mpaka kupatikana kwa saratani huwa kuna mambo kama matatu ambayo yanafanyika.
Yes. Yes.
Kwanza ili uweze kugundua saratani unahitaji kupata historia nzuri ya mgonjwa au mtu ambaye unafanyia uchunguzi, halafu ufanye kupima ile ya macho na vipimo baadhi. Sasa kitakachokuwa kinafanyika kesho ni kwamba ni kuangalia kama kuna viashiria kwa mtu yeyote ambaye atakuwa amefanyiwa uchunguzi, viashiria vya kuwepo kwa saratani.
Aha. Okay.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa ameambiwa kwamba labda tufuatane hapa na pale, haimaanishi kwamba tayari amegundulika na saratani.
Okay, okay.
Kipimo ambacho huwa ni cha kinachohakikisha kwamba kile ambacho likiona kwamba ni saratani huwa ni kipimo ambacho tunaita biopsy, yani unachukua nyama kidogo pale ambapo panaonekana pameathirika. Hiyo nyama inapelekwa maabara. Sasa pale maabara chini ya wataalamu tunaowaita pathologist ndio wanaangalia chini ya darubini na kuangalia zile seli zilizopo na kusema kwamba hizi ni seli za kansa ama sio seli za kansa. Kwa hiyo kwa uchunguzi kwamba kesho tunaangalia kama kuna mtu ambaye atapatikana na viashiria vinavyoweza kuonyesha kwamba pengine anakuwa na saratani.
Yes.
Sasa kwa wale ambao watakuwa wamekutwa hivyo, kama nilivyokuwa nimesema awali ni kwamba kuna wataalamu watakuwepo, wataalamu wa aina mbalimbali, na tunachukua wale wagonjwa wale wote ambao watakuwa wameonekana hivyo watakuwa wamewekwa kwenye orodha na watakuwa watapelekwa sehemu husika kulingana na yeye anatokea wapi.
Yes. Yes, yes.
Watakuwa wataunganishwa na wale wataalamu walioko katika hospitali mbalimbali. Kwa mfano kuna hospitali ya labda Agha Khan ambapo Dr.
Aha.
Mayani yupo, kuna madaktari bingwa wa kansa wapo pale JTRH, wale watakao kuwa wametoka Kakamega kuna madaktari hao.
Yes.
So hao wataunganishwa na hao madaktari kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Sasa ikishagundulika, ikishathibitika kwamba sasa hapa kuna kansa, ndo hapo matibabu ya kansa husika yatategemea na vile nilivyosema mwanzoni, ni aina gani, iko katika hatua gani na vitu vingine.
Yes. Yes.
Lakini cha msingi ni kwamba kwa kuanzia kwa kesho hakuna malipo yoyote ambayo yanahitajika kufanyika katika kwenye uchunguzi huo.
Aha.
Na wale ambao watakuwa wameonekana viashiria pia hii kesho itaweka mkakati, kuna mkakati ule ambao utahakikisha kwamba hakuna ambaye atapotea njiani katika uchunguzi na hata katika matibabu.
Yes. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii safari ikianza kesho bila malipo itaendelea hivyo mpaka mwisho wa siku mtu apate kunufaika.
Tunategemea hivyo, tunategemea hivyo, ndio. Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tayari umeshajibu swali langu ambalo nilikuwa nafuata. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba ikiwa kutakuwa na haja ya matibabu, je, mtu atahitaji kulipa chochote? Kwa hivyo tayari umesha tujibu hilo, na hiyo inakuwa ni nzuri sana. Na pia umesema kwamba kwa mfano kama mtu anatoka Busia ataunganishwa na wataalamu wa kutoka Busia, kama ni Kakamega ataunganishwa na wakule, akiwa anatoka Kericho basi ataunganishwa na watu wa kule Kericho.
Ndio.
Labda utuambie nini sababu ya kufanya vile?
Labda ni kuelewe kidogo mtangazaji, kufanya vile unamaanisha kwamba
Kufanya kwamba mnaamua kwamba kwa mfano kama mtu anatoka Kakamega, hakuna haja ajisumbue kuja Kisumu, ashughulikiwe na watu wa Kakamega.
Ndio. Ndio kama tulivyosema, kwa sababu kama mtaalamu yuko pale Kakamega ambaye anaweza kufanya uchunguzi ule ambao unahitajika, kwa nini sasa mwananchi asumbuke atafute nauli nini mpaka aje Kisumu au aende Nairobi afanye nini?
Yes.
Kwa hiyo tumeamua hivyo ili kuweza kuwarahisishia Kurahisisha kwa kufupi shughuli hizi za uchunguzi ziweze kufanyika bila usumbufu mkubwa kwa mwananchi na bila kutumia gharama kubwa.
Asante sana. Na labda kulingana na mipango yenu na mikakati yenu, kesho mnatarajia kuhudumia kama watu wangapi? Kwa sababu wakati wa planning pia unasema kwamba kuna uwezekano utakuwa na watu 3,000. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Tujipange, misuli yetu itanuke vizuri, tuweze kuwahudumia watu 3,000.
Ndio. Ni swali zuri sana mtangazaji, na kwa swali hilo hilo tu nitoe wito kwa wananchi wetu kwamba wale ambao mnabahatika kutusikiliza hapa, tafadhali msikose.
Yes. Yes.
Na pia ujumbe huu usiishie kwenu tu, mwambie na majirani, wanafamilia, sisi tumejipanga kwa ajili ya kuhudumia watu wengi kadiri itakavyowezekana.
Yes.
Kama ulivyosema kwamba itakuwa ni pale Lord Harvest Deliverance Ministry.
Yes.
Kambi ile pale ni kubwa na wataalamu kama nilivyosema, wataalamu ni wengi. Kwa hiyo hakutakuwepo na changamoto kwamba waliofika ni wengi, kwamba tumezidiwa nguvu, tumeelemewa nguvu.
Mumeelemewa. Yes.
Kwa hiyo nachoweza tu kutoa wito ni kwamba wananchi wajitokeze kwenye kupata huduma hii kwa wingi iwezekanavyo. Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo unaweza piga simu kupitia 0712979587 na pia unaweza tuma ujumbe hapo na nitakuwa napata huo ujumbe na kuweka hewani. Na labda daktari, tumeongea kuhusu wale ambao labda wanakisiwa kuwa na saratani kwamba watapokea, watapimwa na kadhalika, na mtu huenda akauliza kwamba labda mimi na mtu ambaye tayari anaugua saratani, je, ana nafasi katika kambi hii?
Ndio hicho nilichokisema mwanzoni kwamba kuna wale ambao pengine wenyewe kwa bahati mbaya walipata saratani, na pia ama kuna ndugu zao, marafiki zao wana saratani.
Yes. Yes, yes.
Ndio maana nikasema kwenye huduma zitakazotolewa pamoja na uchunguzi, lakini kuna huduma ile ya kusikiliza wataalamu kwamba una shida fulani, unataka kuonana na mtaalamu fulani.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwepo kwa ajili ya watu wote wa aina hiyo, kwamba unakuja na labda mimi nilitibiwa mwaka fulani na hili na hili, sasa hivi kuna changamoto hili na hili, ama mimi nimegundulika hivi karibuni, kuna hili na hili nimeambiwa hivi na nini. Kwa hiyo wataalamu watakuwepo kwa ajili ya huduma hiyo pia.
Asante. Kwa hivyo tupate kusikia kutoka kwa msikilizaji, tusikie kwamba anasemaje.
Ndio.
Hello. Yes, dada, jina lako jitambulishe, unatoka wapi, alafu kama una swali ama mchango wote kwenye kipindi.
Haya, jina langu ni Zuleka Salim, natoka Kano, Kisumu.
Kano. Yes.
Nilikuwa nauliza kama okay, kesho tuna expect nini kutoka kwa hiyo camp itafanyika kuanzia kesho.
Asante sana dada Zuleha, anauliza kwamba watarajia nini kesho, na daktari nadhani kwamba hili swali ulikuwa umejieleza vizuri sana kuhusu kile ambacho kinatarajiwa, lakini kwa faida yake unaweza kumkumbusha tu kwamba kesho wanatarajia nini na nini hapo kesho.
Asante sana msikilizaji wetu. Ni kwamba kwa kesho tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinahusu uchunguzi hasa katika magonjwa ya saratani, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti pamoja na saratani ya tezi dume, yani prostate cancer.
Yes.
Pia kutafanyika chanjo, yani vaccination kwa watoto wa kike walio kati ya miaka 10 hadi 14.
Yes.
Na vile vile kutakuwepo na huduma kama kuangalia uzito, kupima sukari, kupima pressure, pamoja na pia huduma za kutoa elimu kwa ujumla kwa magonjwa ya kansa, yani magonjwa mbalimbali yanayohusu kansa, kwa sababu kansa sio ugonjwa mmoja. Ndio maana tunaongelea matiti, ngozi, prostate na kadhalika. Kwa hiyo kutakuwepo na elimu zitakuwa zinatolewa kwa nyakati tofauti tofauti kulingana na aina ya kansa na kansa yote kwa ujumla. Pia tumesema kwa wale ambao pengine walishawahi kugundulika au wana ndugu, wanafamilia, marafiki, wanaweza pia kufika kwa ajili ya kupata maoni zaidi na kuhusiana na matibabu yao na juu ya saratani ama kansa walizonazo.
Yes.
Ndio.
So daktari, umesema kwamba mwaka jana mlikuwa Mombasa, Mwaka huu mko Kisumu, kwa hivyo inamaanisha kwamba mwaka ujao majaliwa mtakuwa katika eneo lingine la taifa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Labda hiyo so mkishamaliza kesho mambo leo ndio mtaanza kujipanga kwa ajili ya mwaka ujao.
Ya mwaka ujao.
Asante sana.
Ndiyo.
Mpenzi msikilizaji, tunakukumbusha tu kwamba shirika la Kenya Society of Hematology and Oncology almaarufu KESHO linakualika kwa kambi ya matibabu ya saratani itakaandaliwa hapo kesho tarehe 19 mwezi huu katika kanisa la Lord's Harvest Deliverance Ministry. Nimekuambia kwamba kanisa hili kwa wale ambao wanajua Moi Stadium, hiyo barabara ya kwenda Moi Stadium, kama unatokea pande za unatokea labda Manyatta, unatokea Obunga, unatokea Kaosh, unatokea Kondele, unatokea Nyalenda, basi unashuka Mamboleo Junction. Kama unatokea pande za Kiboso, unatokea Riat, unatokea Gambogi, unatokea Vihiga, unatokea Kakamega, bado unashuka pale Mamboleo Junction. Kisha ukishuka utachukua simu ama ni mahali pa kutembea tu hadi kanisani. Kwa hivyo mambo yatakuwa mazuri sana kesho majaliwa. Tupate kusikia kutoka kwa msikilizaji mwingine. Hello?
Hello, habari yako?
Mzuri sana.
Okay, nilikuwa nauliza.
Naam, jina lako nani na unapiga kutoka wapi?
Oh, mimi naitwa Sharon Atieno, natoka Nyalenda, hapa tu Kisumu.
Yes. Sharon, unajua Mamboleo?
Eh, huko najua.
Okay, sawa. Swali lako?
Nilikuwa nauliza hizo services zitakuwa free?
Aha, okay, sawa sawa.
Alafu swali nyingine ni from what age, ama unaweza kuja tu any age?
Okay, sawa.
Okay.
Sawa, alikuwa anauliza kama huduma zitatolewa bure. Hilo nitajibu bila shaka ni bure bilashi. Alafu kuna swali la umri.
Asante, hilo ni swali zuri sana msikilizaji wetu ameuliza.
Yes.
Na kama tulivyosema ni kwamba kuna kansa za aina tofauti tofauti.
Yes.
Na kwa ufupi ni kwamba watu wote katika umri wote wanaweza kupata kansa. Na kwa sababu kuna kansa ambazo ziko katika magrupu yale ya watoto, kuna kansa za watu katika umri wa kati, na kuna kansa za watu wazima. Kwa hiyo ni mtu yeyote kwa ufupi anatakiwa kufika kupata elimu hiyo, kwamba iwe sio yeye, lakini pia inaweza kumsaidia kwa familia, kwa wanandugu, kwa watoto na kadhalika. Kwa hiyo watu wote hasa tulivyo, kwa vile tumeunganisha na watoto wanaokuja kwa ajili ya chanjo, tunawaalika wote waweze kufika.
Aha.
Ndio.
Alafu daktari, kuna swala zima la mara nyingi tumesikia wito ukitolewa kwa serikali, ukitolewa kwa mashirika kama nyinyi, madaktari kama nyinyi, kwamba mikakati inafaa iwepo ya kukabili ugonjwa wa saratani. Lakini swali ambalo najiuliza ni kwamba mimi kama mtu binafsi nina jukumu gani katika kuzuia haya magonjwa?
Hilo ni swali zuri, ndugu mtangazaji. Na mwanzoni wakati najaribu kuongelea saratani ya matiti, ya prostate, niliongelea vitu vinavyoweza kusababisha mtu kupata saratani. Kwamba tunaziita risk factor kitaaluma. Kwa hiyo kuna zile risk factor, hivyo visababishi kama nilivyotaja mwanzoni, vile ambavyo viko nje ya uwezo wa mwananchi na taaluma, kama mambo ya umri, mambo ya jinsia, mambo ya urithi kwenye familia. Lakini kuna vile vitu ambavyo vinaweza kuzuilika. Tumeongelea masuala ya lifestyle. Uzito wako ukoje, unafanya mazoezi kiasi gani, uvutaji wa sigara, ambao sigara inasababisha saratani karibia kila sehemu, saratani za koo, saratani za tumbo, hata uchochezi wa saratani za matiti, ya prostate na kadhalika.
Na daktari, kuna wale watu wanasema kwamba mimi sivuti sigara, mimi navuta bangi. Sasa naamini kwamba yeye kwa sababu anavuta bangi hawezi akapata saratani.
Kitu cha muhimu ni ile content iliyoko katika hicho kilevi cha sigara na bangi.
Na bangi.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hatushauri, hatusemi kwamba vuta bangi uache sigara, tuache vinywaji vyote vilevi vyote hivi, hasa sigara. Tunaweza tukasema kwamba kwa upande wa pombe inaruhusiwa kunywa kiasi, glasi moja labda ya nusu lita, kwa maana unaweza ukasema glasi, kumbe mtu amebeba jagi zima akasema ni glasi. Sasa ukiwa na glasi ya nusu lita unapata pengine hata kwa siku hiyo inakubalika. Ile unywaji uliopitiliza.
Sambamba na uvutaji wa sigara ndo vinachochea kwa kiasi kikubwa masuala ya kupata saratani. Na pengine kwa kuongezea hapo hapo, niseme tu kwamba tumetaja vitu vingi, lakini wakati si kwamba mtu akiwa na hizi riski zote tulizozitaja, hivi visababishi vyote, kwamba atapata saratani. Kuna wengine wana kuwa ni wavutaji na nini hawapati, lakini ile nafasi ya kupata inaongezeka kadiri unavyofanya hivi. Na cha muhimu hasa tunapoongelea pia uchunguzi ni kwamba hata kama umejitahidi kufanya hiki na hiki kuzuia, haimaanishi kwamba huwezi ukapata kabisa. Kuna wagonjwa wengine tunawapata ambaye ukiacha mambo ya umri, ukiacha mambo ya jinsia, sio mnywaji, sio mvutaji, lakini anapata saratani. Kwa hiyo tukiacha baada ya zile jitihada za mtu binafsi kuhakikisha kwamba anapunguza hivi visababishi kama uzito, ulevi na kadhalika, kitu cha muhimu sana ni kwamba ni kufanya uchunguzi. Uchunguzi ndio ambao utakusaidia kwamba kama tulivyosema kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, vitu vilirithiwa, vitu ni jenda. Kwa hiyo kufanya uchunguzi ndio kunakoweza kutusaidia kugundua saratani ikiwa katika hatua za awali, ambapo saratani ikigundulika mapema huwa inaweza kutibika na kuisha kabisa. Kama nilivyotaja mwanzoni kwamba takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 20 wagonjwa wapya hugundulika kila mwaka kwa sasa hivi, na takriban nusu ya wagonjwa hao hufariki kwa sababu wengi wanagundulika katika hatua ambazo ni za juu zaidi, hatua ya 3, hatua ya 4. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana ni kuwa na huo utamaduni wa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, hususan saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti na saratani ya utumbo mpana yani colon, pamoja na stomach, pamoja na saratani ya tezi dume yani prostate cancer. Hususan nikiongelea, nikirudi tena kwenye swala la saratani ya shingo ya kizazi, tuliongelea kwamba inasababishwa na our virus wanaitwa human papilloma virus HPV, na ni sexually transmitted, kwamba wanaambukizwa kwa njia ya kujamiana. Lakini unapopata wale virus huwa inachukua muda mrefu kuweza kupata hiyo sasa hiyo saratani kuonekana. Kwa maana kwamba kuna hatua ambazo ni hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, mabadiliko ya cells pale kwenye shingo ya kizazi yanatokea kabla hizo cells hazijawa kansa. Sasa hayo mabadiliko ndo ambayo huwa yakifanyiwa uchunguzi, unapoenda kufanya hiyo tunaita screening, kufanya uchunguzi, unaweza ukakutwa kuna hayo mabadiliko ambayo yanatolewa, yakiondolewa, ule uwezekano wa hiyo kansa tena kutokea unakuwa haupo. Na vile vile unaweza unapofanya uchunguzi inasaidia kugundua hiyo kansa ikiwa katika hatua za awali ambapo pengine hata dalili inakuwa hujaanza kuziona. Sasa ikigunduliwa katika hatua hizo huwa inatibika kwa njia ambazo zipo za upasuaji, mionzi na mambo ya chemotherapy. Kwa hiyo uchunguzi ndio kitu cha muhimu sana baada ya hizi means nyingine za kujikinga, kupunguza vile visababishi.
Kuna msikilizaji hapa anaitwa Linet akiwa pande za Ubunga, anauliza kwamba daktari, ni kama ana mtoto wa kike, kwamba mtoto wake akipokea chanjo ya HPV sasa hivi inamaanisha kwamba katika maisha yake hatakuwa na hii saratani?
Swali zuri sana. Na kwanza pamoja na kupata hii chanjo au hata kufanyiwa uchunguzi, hili swala la kufanya hii uchunguzi wa saratani ya shingo la kizazi, kwanza unatakiwa uanze kuanzia miaka 21. Watoto wale wanapofikisha miaka 21 wanatakiwa waanze kufanya huo uchunguzi. Na kuna uchunguzi wa aina mbalimbali wa namna tofauti tofauti. Lakini ule uchunguzi ambao kwa sasa hivi unakubalika na ni mwongozo wa mataifa yote ni kwamba kuna hiyo uchunguzi kwanza wa kuangalia hao HPV, hao virus, na pia kuna uchunguzi ambao unachukua chembe chembe cells zilizoko pale kwenye cervix na kwenda kuzipima. Sasa kuanzia hiyo miaka 21 mpaka miaka 30 huwa tunapima tu ile ya kuchukua hizo cells.
na kwenda kupima. HPV huwa inapimwa zaidi mtu akishaanza kufikisha miaka 31. Kwa nini tunafanya hivyo? Nilisema mwanzoni kwamba unapopata yale maambukizi mara nyingi huwa kuna kinga ambayo inaondoa hawa virus wengi. Wale wanaobaki ndio wanaoweza kusababisha hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Sasa kufikia hiyo miaka 30 viruses wengi wanakuwa wameondolewa. Na hawa virus wako wa aina tofauti tofauti, wengi zaidi ya tofauti tuseme hata 50. Sasa hizi chanjo zinakukinga na baadhi ya hiyo au HPV ambao tunasema huwa ni high risk, kwamba ndio wenye uwezekano mkubwa wa kusababisha hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Lakini kuna hii chanjo haikavi wadudu wote hao wa virus wanaoitwa HPV. Kwa hiyo hata ukipata chanjo bado tunashauri kwamba ni lazima mtoto huyu wa kike aendelee kufanya au mama wa kike mama aendelee kufanya uchunguzi kuanzia miaka 21 mpaka wanapofikisha miaka 65. Ndio kama hakuna shida ndio tunasema basi hapa Hapo asiendelee tena na uchunguzi.
Hapo sawa. Kisha kuna ndugu anaitwa Benson akiwa pande za Kiboso. Kiboso ni kule juu ukielekea Mbale ama Gambogi. Anauliza kwamba akiwa kwake tu ametulia, je, mtu anaweza juaje kwamba, na kwa sababu kwa mfano malaria, ukiwa na malaria utajihisi hisi kwamba ni kama niko na malaria, na kweli ukienda kupimwa utapatikana uko na malaria. Sasa mtu atajuaje kwamba labda kuna uwezekano na saratani mimi akiwa tu ametulia kwake?
Hilo ni swali zuri na linatusaidia kukumbuka kuongelea masuala ya dalili za kansa. Na tunapoongelea dalili za kansa zipo nyingi na inategemeana ni aina gani ya kansa, kwa sababu mtu mwenye kansa ya shingo ya kizazi hatakuwa na dalili sawa na yule mwenye kansa ya matiti ama kansa ya tezi dume. Kwa hiyo dalili zipo nyingi na zinatofautiana kulingana na aina ya kansa na pia kulingana na kansa iko katika hatua gani. Lakini mara nyingi kansa karibia zote zikiwa katika hatua ya awali huwa hazina dalili. Kwa hiyo hutakuwa na dalili. Dalili zinaanza kuonekana pale hatua ya ugonjwa inapoanza kuwa kubwa. Kwa mfano kama ni saratani ya shingo ya kizazi, pengine kuanza kutoka damu, kufanya nini, hizo ni hatua ambazo zinaonekana kadiri ugonjwa unavyokuwa unaongezeka. Na hususan dalili ya maumivu. Hii dalili ya maumivu ndo ambayo huwa inaonekana kwenye hatua ambazo ni kubwa zaidi. Na hiyo ni bahati mbaya ama ni njia ya saratani ya kujilinda, kwa sababu ukiwa umelala jino linakuuma, kesho lazima utaamkia hospitali kwa daktari.
Kabisa.
Kwa hiyo saratani zinajua kwamba zikianza kuonyesha maumivu watu wote wataenda hospitali mapema na zitaondolewa. Kwa hiyo dalili ya maumivu huwa inakuja kadiri kwenye hatua ambayo ni kubwa zaidi. Na ndio maana tunaweka msisitizo kwamba kufanya uchunguzi, ile tabia, ile utamaduni wa kuwa unaenda kwamba mimi nimekuja kufanya uchunguzi sina dalili yoyote. Hiyo ndio ambayo inaweza kutusaidia kugundua hizi saratani zikiwa katika hatua za awali na kuweza kutibika. Ukisubiri uone dalili, hapo basi unasubiri kugundulika wakati ambapo ugonjwa umeshakuwa ni mkubwa na unakuwa na uwezekano mdogo wa kutibika na kuisha.
Asante daktari. Unaona kwamba muda wetu unazidi kutupa kisogo, tayari saa 6 dakika 52, saa 7 utakuwa unapata taarifa za Jabali na dada Florence Omola ambaye anajiandaa kwa ajili ya kuletea taarifa majira ya saa 7. Daktari, kuna swali ambalo limebaki kuhusu kongamano ambalo linakuja kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa na kisha Jumamosi. Labda unaweza kuzungumzia kidogo tu tukimalizia kongamano hili.
Kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba ni kongamano ambalo limeandaliwa na jamii ya wataalamu wa afya ya magonjwa ya saratani hapa Kenya kesho.
Yes.
Na ni kongamano ambalo huwa linafanyika kila mwaka. Tuseme tu ni makongamano ambayo yapo duniani kote, yanaandaliwa na jamii husika huko Ulaya, Marekani na nini. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumebahatika kwamba limekuwa hapa kwetu Kisumu.
Yes.
Na litafanyika pale Royal Swiss Hotel hapo nje barabara Njia ya Kiboso hapo Pale Riati.
Njia ya Kiboso. pale Riat.
Na kama nilivyosema ni kongamano ambalo linaangazia masuala ya mbalimbali ikiwepo tafiti zilizofanyika zinaonyesha nini kwa ajili ya kuweza Kushirikishana matokeo ya tafiti na tiba mpya zinasemaje, changamoto ambazo ziko katika jamii zetu kuhusiana na matibabu. Kwa hiyo ndo pamoja na mambo mengine, hayo ndo malengo makuu ya hili kongamano, na kama nilivyosema linahusisha wataalamu kutoka mataifa mbalimbali, Kenya, Afrika, kuna Ulaya watakuwepo, hata Marekani.
Asante daktari. Kwa hivyo naona Florence anaanza kuchungulia chungulia, anataka ajipange kwa ajili ya taarifa, lakini hatutamruhusu aingie studioni kabla haujatupatia kauli yako ya mwisho kuhusu hii kambi ya matibabu ambayo inakuja kesho. Wito wako kwa wananchi wa Kisumu ni upi?
Wito wangu ni kwamba kama tulivyosisitiza tokea mwanzo kwamba tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Kambi hii imeandaliwa ipasavyo na kutakuwepo na wataalamu wengi na huduma hii itatolewa bure. Kwa hiyo hakutakuwa na malipo yoyote. Wewe tu ni kutafuta nauli yako na kuweza kufika. Na niseme kama nilivyosema mwanzoni kwamba unaposikiliza tangazo hili basi usisite kuja, usikose kuja. Na pia ufikishe ujumbe huu kwa rafiki yako, kwa ndugu yako na wengine wote. Saratani ni tunasema ni burden kubwa duniani kote na hata hapa kwetu. Lakini kugundulika na saratani hakumaanishi kwamba ni kifo. Kitu cha muhimu ni kufanya uchunguzi iweze kugundulika mapema ambapo inaweza kutibika. Kwa hiyo tunawaalika wote kwa ajili ya kambi hii ya kesho ambayo itafanya uchunguzi na kutoa elimu ya kutosha inayohusiana na magonjwa ya saratani.
Yes. Ni kwamba shirika la Kenya Society of Hematology and Oncology almaarufu KESHO linakualika kwa kambi ya matibabu ya saratani itakayoandaliwa hapo kesho tarehe 19 mwezi huu katika kanisa la Lord's Harvest Deliverance Ministry kwenye barabara kuu ya Mamboleo Miwani jijini Kisumu hapo kesho. Kwa hivyo ni kuanzia saa 2 alivyosema daktari hadi saa 9 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo nahimizwa kujitokeza kwa wingi na bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri sana. Daktari amesema kwamba kutakuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa saratani ya matiti, yani breast cancer. Kuna ile cervical cancer pia watakuwa wanachunguza, kuna prostate cancer watakuwa wanachunguza kisukari, kwa sababu kisukari ni miongoni mwa vichocheo vikubwa vya ugonjwa huu pamoja na shinikizo la damu, yani blood pressure. Kwa hivyo kumbuka kwamba ufike na uhamasisho kuhusu ugonjwa wa saratani pia utatolewa, kwa sababu kuna wale ambao tayari labda wameambukizwa na wangependa kuhimizika, wangependa kupata taarifa zaidi kuhusu jinsi ya kujitunza. Kwa hivyo wataalamu watakuwepo kwa ajili ya kufanikisha hilo, na pia utatangamana na wataalamu wa ugonjwa wa saratani miongoni mwa mengine. Kumbuka shughuli zote zitafanyika bila malipo, na daktari amethibitisha kwamba kuanzia kesho kama utajitokeza, basi kama kutakuwa na shida huko mbele, basi utapata kushughulikiwa katika njia ipasavyo na wataalamu walio chini ya shirika la Kenya Society of Hematology and Oncology ambao wanapatikana kote nchini na hata katika rubaa za kimataifa. Na kama labda una maelezo, ungependa kupata maelezo zaidi kuhusu shughuli hii yote, mchakato huu wote, basi nambari ya simu ipo, unapiga ni 0719115874, yani 0719115874, na hiyo ni nambari ya simu ya wana Kesho, watakuwa wanakuelekeza zaidi. Kwa hivyo daktari, niseme asante sana kwa muda wako kufika studioni, na bila shaka nakutakia kila la heri katika utendakazi wako na vile vile kesho katika kambi hii ya matibabu.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Basi huo ndio mwisho wa kipindi kwa leo. Naondoka mimi tayari saa 6 dakika 57. Inabidi nidondoke studioni nimpishe dada yangu Florence Omolo ambaye anapasha misuli moto kwa ajili ya kuletea taarifa kuanzia majira ya saa 7 kamili. Kwa hivyo asante sana, na kesho majaliwa tukutane Mamboleo kwa ajili ya kambi hii ya matibabu ya saratani ili tukapate kupata mengi zaidi kutoka kwa wataalamu wetu ambao watakuwa wamefika kesho. Naitwa Oliver Ochieng na kutakia wakati mwema. Endelea kusikiliza Radio Jabali. Kumbuka tupo kwa sababu upo.
Radio Jabali, tupo sababu upo.